Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa amani, mtakatifu. Takatifu ni wewe uliye juu juu zaidi. Ni wewe ulikuja dunia hii ukateswa ukapigwa. Tunafanya hivi sio kigeni, ilikuwako toka jadi wakati ulipokuwa na wanafunzi. Tunaushika mwili wako mikononi mwetu tunapoenda kula, maana kwa mapigo tulipona, kwa kutemewa mate tulisamehewa. Baba, hebu tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Kwa jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini. Sema amen. Anapoleta shika, tutaomba pamoja, tutakula pamoja. Tunaishi kwa damu ya Mwokozi. Weka volume. Tunaishi kwa damu ya Mwokozi. Imbeni daima, oh, tunaishi kwa damu. Wale wako nje, wale wako nje, kwa ajili ya meza ya Bwana waambie waingie. Siku zote. Hebu ita wale walio nje. Sifa zake yu Bwana na kila oh, yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba wale walikuwa nje, hatufanyi mchezo kwa ajili ya kazi hii. Tunakula meza ya Bwana pamoja. Tumetoka Januari, leo ni Disemba. You never know tomorrow. Hii ni kazi ya Mungu ambayo ametuachia tuifanye, na hata kama ni dhambi niliyotenda, unaomba msamaha kwa Yesu. So mwalimu, kuja tu chukua hapo mbele huo mkate. Yo Bwana, yo Bwana, sifa zake yu Bwana. Hebu jioji dakika moja, inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, ulikufa kwa ajili yangu.
Yesu, wanakuita mwana wa Mungu ulimwengu mzima, lakini wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Maana neno lako limesema hapo mwanzo kulikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Neno likawa mwili, likafanyika mwili, tukauona utukufu wa juu mbinguni. Baba, uliteswa, Baba, ulipigwa, ulitemewa mate kwa wanadamu uliowaumba tu. Tunaula mwili huu ili utuondolee dhambi zetu. Hebu na tule mwili wa Yesu pamoja.
Akitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Baba, kwa jina la Yesu, hivyo usiku huo ukatoa kikombe, ukasema, "Nyweni nyote, maana hii ndiyo damu yangu itiririkayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa watu wote wa ulimwengu watakaoniamini. Tunafanya hivi kwa ukumbusho wako. Asante kwa kifo chako. Asante kwa kufufuka kwako. Asante kwa kwenda kutuandalia makao. Baba, pokea sifa, utukufu ni wako. Wanapoleta, chukua unywe, hutangojea. Asipeleka. Na damu. Na damu. Oh Yesu, kweli na damu. Kusafisha kabisa. Kweli milele tutaimba. Haleluya kwa Yesu. Kweli milele tutaimba. Milele tutaimba. Kweli malaika wa mbinguni. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Oh Yesu, nguvu ziko ndani ya damu yako. Kweli imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu imo nguvu. Zinaponya damu ya Yesu, inaokoa, Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa. There is power. Oh yes, wewe ni Bwana wa amani. Oh, the blood on the Lord. Oh, there is power, power, wonder working power. Oh, there is healing, healing, wonder working healing in the blood on the Lord. There is healing, healing, wonder working healing in the precious blood of the Lord. Imo nguvu. Damni. There is power. Blood on the Lord. Hebu tafakari, tafakari msalabani. Anasema, "Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Na akachomwa mkuki, maji yakatoka na damu. Ni kwa sababu ya mimi na wewe, mtoto wa Mungu, tuhesabiwe haki katika ufalme wake Baba. Baba, asante. Yesu, asante. Yesu, asante. Ni nani angestahili kuingia msalaba? Lakini ni wewe ulisema niko hapa, ukatufia watoto wako Bwana. Kona MARANATHA FAITH Assembly, unawajua na mioyo yao, unawajua na matatizo wapitiayo, unawajua na magonjwa yaliyo ndani yao. Wacha damu hii ikawasafishe. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Pokea sifa na makofi yetu. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu ni Mungu.